Lakini naomba masuala mengi ya base kupitia Mtibwa Sugar na sio Yanga Africa, kwa sababu sitoweza kuiongelea Yanga, sijajua mipango yao, strategies, sijui mipango ya Yanga hata mmoja. Swala la Yanga Africa kusema wanacheza michezo mingi siwezi kulijibia hilo, lakini kama Mtibwa Sugar nitakuwa niko hapa tayari kujibu swali lolote. Na sisi kama Mtibwa kweli hapo awali michezo mitatu ya nyuma tumepoteza, na tumepoteza kwa sababu tumefanya makosa. Tumekaa katika kiwanja cha mazoezi, tumetatua matatizo yetu na kuhakikisha haturudii yale makosa, ili mchezo ambao hapa mbele tuweze kucheza na kuhakikisha tunacheza katika ubora uliko kama tulivyoanza ligi. Kwa 100% tumecheza michezo yetu mingi katika uwanja wa Jamhuri. Ipo ambayo tumefanikiwa kupata alama na ipo ambayo tumekosa, lakini tumekosa mfululizo hii michezo mitatu, tumekosa michezo mitatu ikiwepo FA mmoja tumepoteza Dar es Salaam dhidi ya Azam. So nafikiri kutuliza kwanza akili, psychology za wachezaji, na tumepata muda huo mzuri. Pia tumerudi kama alivyokuambia katika kiwanja cha mazoezi kurudi kuangalia makosa yetu ambayo tumeyafanya na kuwafanyia kazi. Naamini kwa sasa hivi tulipofikia tutaweza kuwa bora. Swala la injuries kwenye mpira ni jambo ambalo haliwezi kuepukika. Ukimwona mtu analia swala la injuries, huyo hajajipanga tayari, hajajipanga kimchezo wa mpira. Mpira unaweza kusajili wachezaji almost zaidi ya 30. Huwezi ukalia kwa sababu wachezaji watatu wanne unawakosa kwenye pitch. Sisi tuna almost namba zaidi ya 7 watu wako injuries, lakini siwezi kuja hapa nikaongelea injury players. Nitaongelea wachezaji ambao wako tayari na determine kwa ajili ya mchezo huu, na naamini ambao waliokuweko wanaweza kutuwakilisha vizuri na kuweza kupata result. Kwa swala zuri, lakini sisi tumejipanga vizuri, na nafikiri kikubwa zaidi kwenye kujipanga kwenye akili, maanake kwenye utimamu wa mwili wachezaji wako vizuri. So kwenye akili, unajua mtiririko wa michezo yetu tumeenda kucheza na tumepoteza, ilikuwa ni michezo back to back. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kwa kweli kuweza kuadapt kwa wakati huu. Lakini sasa hivi tumepata gap, tumekaa na wachezaji chini, pia tumerudi katika kiwanja cha mazoezi, nafikiri watarudi wakiwa bora zaidi. Kitu ambacho tunahofia kupoteza, lakini sio kuhofia kwamba tunacheza na nani. Tunaheshimu Yanga, ni timu kubwa, ni timu kubwa Afrika, ni timu kubwa Tanzania. So tunaenda kucheza kwa nidhamu na kuhakikisha tunahitaji alama dhidi ya mchezo. Samahani kidogo. Tuna wachezaji katika kariba tofauti, tuna young player pia tuna experience, lakini tunahitaji wachezaji zaidi vijana, kwa sababu tunaamini katika falsafa yetu tunahitaji vijana zaidi, na tuko na wao trust pia wanafanya kazi ile ambayo sisi tunaitaka. Na kwenye upande wa experience pia tuko nao, experience wetu wanasaidia kuwatengeneza vijana katika upande wa psychology na timu kwa jumla.
Mchezo tunaenda kucheza ni mchezo mkubwa, lakini kiufupi kwamba hauna pressure yoyote. Ila kikubwa tu wachezaji wana morali kuelekea mechi ya kesho. Naweza nikasema pressure hamna kwa sababu tayari tushacheza mechi nyingi na tumeshafanya vizuri, ila hapa katikati tu tumepitia kipindi cha mpito. Hatukupata matokeo mazuri, ila naamini mechi ya kesho tutafanya vizuri. Mimi naweza nikasema kwamba mechi ya kesho tutaenda kwa kuwaheshimu Yanga, ila kwa sisi tayari tushapata maelekezo ya kutosha kutoka kwa walimu wetu kuhusiana na mchezo wa kesho na jinsi Yanga wanavyocheza, tayari walimu washaangalia na washaifanyia kazi, na mimi nitafanya vizuri.